Mimi ni mwalimu mkuu anaitwa Cleophas Mwindiha, mwalimu mkuu wa shule ya Misri. Tangu niingie hapa saizi karibu ni miezi 7, na vile niliingia nikamtafuta mheshimiwa akakubali kurenovate hii shule. Shule ilikuwa katika hali mbaya sana sana sana, ilikuwa nusu imeanguka, na mheshimiwa akakubali akafinance hii shule na milioni 4 kurenovate. Sasa vile saisi imekuwa kwa bahati mbaya, waandishi wa habari walichelewa, lakini ameifungua asubuhi baada watoto kutoka kwa likizo wakaingia katika madarasa mapya manne ambayo imetengenezwa saisi, iko tayari, wanafunzi wako ndani, wako wanasoma, na imesalia tena madarasa manne ambayo iko inaendelea kwa saizi, na ameahidi baada ya wiki 2 atarudi hapa tena kuyafungua kirasmi. Na baada ya hapo pia ameahidi kuangalia mambo ya administration block iko katika hali mbaya ambayo anatarajia kuitengeneza, na vile vile ana maono ya kufungua shule ya upili hapa, na ako na mpango wa kununua shamba na waendelee kujenga. Nafikiria junior secondary itafunguliwa hapa. Ni matumaini ya mbunge pamoja na mimi, junior secondary mwaka wa 2023 itakuwa katika shule ya Misri hapa.
Kwa majina yangu ninaitwa Moses Wapakala Wanyama, nikiwa BA chairperson wa Misri RC Primary School. Ningependa kushukuru mheshimiwa wetu Bwana Majimbo Kalasinga. Kwa shule ya Misri ilikuwa chini sana, lakini kwa wakati huu ukipita ukiangalia unaona ya kwamba amefanya maajabu. Kwa hivyo tungependa kushukuru kama community. Mimi kama BA chair ninasimamia upande wa wazazi, community yote kwa jumla wamemshukuru sana kwa madarasa yale ambayo manane ametujengea hapa Misri, na hapo nyuma alikuwa ametujengea darasa moja. Kwa hivyo madarasa yote kwa jumla yako madarasa karibu 9. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa tunamwambia aweke maanani, atufanyie vitu vingi katika hii shule yetu ya Misri. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi, vile nilisema kwa majina naitwa Moses Wapakala Wanyama, chairperson wa Misri RC Primary School.
Na mimi ni mwenyekiti POM chairperson Peter Wangila Wamalwa kutoka maeneo haya ya Misri area. Tunaona kwamba tukisimama tunaangalia majengo, majengo ni mazuri sana. Hakika tumekuwa na majengo ambayo ni mabaya sana katika shule yetu, lakini yalikuwa hayapendezi. Lakini kwa ajili ya bidii ya Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, vile alipata uongozi, hakika anasimama na shule zetu katika Kabuchai constituency. Tunaona kwamba ni mheshimiwa ambaye anaweza kuwajibika, anafanya kazi nzuri. Sasa sisi kama wanakamati wa hii shule ya Misri Primary School tunajivunia, na sasa ni kushikana mikono sisi na walimu tuone kwamba sasa elimu inaenda kufanyika kwa njia inayofaa. Kuanzia saa hizi yeye ametuchangia madarasa manane, na tungali tunamuomba kwamba angawa ametuchengea madarasa manane, tukiangalia upande huu kuna administration block ambayo pia mwezi huu ilichomeka ndani, lakini wananchi wakajaribu wakazima ule moto. Tunamuomba tu tena akuje atujengee administration block ili elimu iendelee vizuri. Na tunaona kwamba kwa ajili ya changamoto hata ilichangia watoto hapo nyuma, wakaona majengo si mazuri, watoto wengi walienda kwa shule zingine, hata ikachangia kwa kutofanya vizuri kwa madarasa. Lakini kwa wakati huu sasa vile mjengo zimekuja, nimeona hata walimu wameweka bidii kabisa. Hata tukiangalia katika kufanya kwao kwa mambo ya madarasa, nao academic standards zimepanda. Tuna hakika kwamba watoto wanaenda kupita mitihani.
Mimi naitwa Anyembe Makolo, principal katika shule hii.
Tumekuwa na Mheshimiwa Mbunge Majimbo Kalasinga ambapo ameweza kutupa cheki ambayo na cheki ya milioni 1. Hii cheki ya milioni 1 tunatarajia kujenga darasa jinsi alivyotuahidi. Kwa hiyo tutatumia hizi pesa kwa ajili ya kujenga darasa. Na shule hii mnavyoiona bado ni shule ndogo, bado ni shule changa, ina changamoto kadhaa. Lakini nataka kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu tangu achukue hatamu za uongozi tumeona mabadiliko, tumeweza kupata CDF bursary ya wanafunzi 67 wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo tunataka kushukuru kwa jambo hilo sana.
Maybe mwalimu, kama shule ni changamoto zipi ambazo mmekuwa mkipitia kwa upande wa miundo msingi?
Na changamoto kuu imekuwa ni uhaba wa madarasa. Hata hivi tunavyozungumzia ni kwamba form 1 tuna wanafunzi 95 na 95 katika darasa moja, hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ile tatizo letu kubwa sana hapa ni uhaba wa madarasa. Bila shaka msaada ambao tumeupata utatuinua zaidi, kwa sababu tunatarajia kwamba hiyo form 1 tutaweza kuigawa mara mbili ili wanafunzi wengine wawe katika hilo darasa jipya ambalo litajengwa kwa msaada ambao tumepewa na mbunge mheshimiwa.
Tuko tunazunguka Kabuchai constituency leo tukipeana pesa ya development, tunapeana pesa ya kujenga laboratories, we are building classes, we are building latrines and we are building dormitories. Leo pia I am inspecting projects that were already completed and opening them. We have officiated the opening of Misri Primary School, 4 classes. They are building 4 more classes. We have checked the officiation and opening of Chebukwa renovated classes. There are 6 in number. They are done. We've gone to Chemwa and given them 1 million shillings for Chemwa. We've come to Nangwe Girls and given them 1.5 million shillings for the construction of a classroom and latrines. From Nangwe, we've come here to Kasosi SA Secondary School. We have given them 1 million shillings for the construction of the classrooms. We want, from here, we are going to Sitila. From Sitila, we shall go to Bwake, and then from Bwake, we shall end in Khachonge. We shall have another program that runs seriously tomorrow, where we shall go to open 4 complete classes of Teremi High School. We shall give money to Lukhome Secondary School. We shall open classes in Namaondo Primary School. We shall open already completed classes in St. Walumoli. So those, we shall also go and open classes in the Chekwanda Primary. So these are several projects among the one we are opening up, the one that are complete and the one that we are starting. One thing we want people to do is I want value for the money. When I award you 1 million shillings, I don't in my lifetime award money to a classroom that ends up on a year. When I give you money, I give you money from the foundation to the roof and rangi. Everything must be complete. And I expect work to be done very swiftly because I don't give halfway. We have given the school full money. The school has powers to use 5% of that money on administrative costs of the building. They know what they need to do with it. We have other issues that the school must run administratively. We have the remaining 95% that must complete the classes. I want quality work. Where I've gone round, I think I'm almost satisfied with the kind of work that is being taken on. I want to thank the provincial administration. I want to thank the chief. I want to thank the CDF committees, and I want to thank the parliamentary service team that is really supervised. When I'm in Nairobi doing more legislative work, they are on the ground, monitoring and checking. I want also to thank the public works for giving us the best quality in terms of BQs and supervision of the work. The only thing that I would wish to ask is this, that when we want to give you money, kindly the materials that can be sourced from within, sourced from within. Let our people also benefit from the money that we are giving them. If you need engineers, yes, far they can come. But those people who do labor jobs, kazi ya mkono, should come from within. That is what we expect as we go around and give money to our people. Finally, I've just given advice, and I still give the same advice to students who are opening tomorrow to schools. Do not carry your problems of home to school.
Do not spend your anger of having not been given enough pocket money from home to school to come and burn our classes that we are spending a lot of money to build. It takes the government's planning. It takes the tax of a common man to raise millions of money and we build classes. And it takes only one night for a full student to burn the class. If you burn a classroom in your lifetime, you have burned your head. I can assure you, you have burned your head. If there are disputes that you want to settle, a manager does not run a dispute by burning his house. If you found a problem in your granary, you don't start by burning your granary. The brains draw knowledge from the libraries. If you burn a library, you burn your granary. So students who are coming from home, if you'd ask, and I would still want to repeat, I want to repeat this, that now national government, where I work from, must draw committees in schools amongst students to have committee in classes, a lean committee of Form 1, lean committee of Form 2, lean committee in Form 3, and lean student committee in Form 4, combined to form a school committee. If the students feel aggrieved and so serious that they cannot report the matter that they are feeling in school to this principal, they can report to the chief instead of burning our schools. Because I know if they reach the chief, if they reach the DC and the DO, the DO and the chief work in coordination with schools. The DC is the chairman of the Department of Education in the county, in the district. He will call the principal, share out what ways do we do to save schools. Okay, I want to thank Kabuchai constituency. We have never had such incidents. But we have been having trials that have been thwarted by security issues in some of our schools. Teachers are very vigilant. Teachers are just the agents of TSC. A head teacher is just an agent of a TSC. He's here to check. Teachers must work with students to bring up harmony in our schools. As MPs, we are really fighting the condition given to us by the president.